Karibu sana Uhondo Online TV ili uweze kupata habari mbalimbali, na jukumu letu ni moja tu, kukujuza kila kitu ambacho kinaendelea ndani ya masaa 24 ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Afisa uhamiaji mkoa wa Arusha, kamishna msaidizi wa uhamiaji Kagibo Hosea ametoa tahadhari kwa wananchi hususan wanaoishi maeneo ya mpakani kufuatia kukamatwa kwa raia 11 kutoka nchini Ethiopia pamoja na msafirishaji aliyekuwa akitoa msaada wa kuwasafirisha watu hao waliokinzana na sheria ya masuala ya uhamiaji eneo la mpakani Namanga.
Msisitizo ni kwamba labda kwa Watanzania tu ni kwamba wawe makini, kwa sababu sisi tunatoa adhabu kali kwa Watanzania wanaojihusisha na vitendo vya namna hii. Sheria zetu ziko wazi kwa mtu yeyote, msafirishaji anayesaidia, anayebeba, adhabu yake haipungui kifungo cha miaka 20 au faini ya miaka 20, kulipa faini ya shilingi milioni 20. Na kama ataonekana kwamba amekuwa amehifadhi kwenye nyumba na ushahidi ukaonekana kwamba ile nyumba imehusika kwa namna moja au nyingine, basi ile nyumba inaweza ikataifishwa ikawa ni mali ya serikali. Kama ni chombo kinasafirisha, hicho chombo kinaweza kikataifishwa. Tumeshataifisha hapo nyuma vyombo vingi sana. Tumeshataifisha magari, tumeshataifisha. Kwa hiyo lazima watu waelewe kwamba wawe makini kwa ajili ya kulinda usalama wa nchi na wahakikishe kwamba wasijihusishe na vitendo vya namna hii, vitendo vya hatari. Naona mtu anasafirisha watu, hujui anaingiza nini, mpaka amevuka mpaka, ameingiza, kuna magonjwa. Tunapambana na COVID sasa hivi hapa, si ndio? Sisi tuko salama, lakini mtu anaenda kuwatoa kule nchi kwa wenzetu huko bado kuna matatizo. Lakini sisi tutaendelea kupata magonjwa kwa sababu wametoka kule ambako kwenye athari zaidi, wanakuja kwetu kuendelea kuleta zile athari za magonjwa na nini. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja. Wengine wanaweza kusafirisha hata kusafirisha silaha. Kwa hiyo maana tunasema ni uhalifu unaovuka mipaka, kwa sababu kuna mambo mengi yanaendelea humo humo. Kuna human trafficking kama hivi hapa, smuggling kama hii inayoendelea, uvushaji wa silaha, vitu vyote vile vinaambatana na safari za namna hii. Na adhabu yake ni kubwa. Tunayo sheria yetu, sheria yetu ya uhamiaji pamoja na sheria nyingine za nchi. Inatoa adhabu kubwa. Kwa hiyo Tanzania wawe makini kuelewa kabisa kwamba ziko adhabu kubwa ambazo zitatolewa dhidi yao endapo wataendelea kujihusisha na vitendo vya namna hii.
Nilikuwa sijui. Nilikuwa sijui. Kwa sababu nikaona tu wana pasipoti ni sawa. Wale watu ni wa gari ya nikawa sema niko na watu kama fulani hivi natembea nao, ndio maana kuja kustopia hapa boda tuone namna tunaweza ka stamp passport zetu. Nilikuwa nimechoka sana kwa sababu ninaumwa. Sasa nikatafuta guest na nikalala hapo kwenye guest na nikatafuta doctor kunisaidia shindano, kaanza kunilaza shindano na hivyo hivyo endelea. Kumbe patikana hawa watu ni shida kubwa sana. Ndio hivi nimekuja kujikuta kwenye haya makosa.
Na mwenzake Rasta. Wakaniambia wanataka vyumba. Nikamwambia nipeni hela, wakalipa hela, wakaondoka. Baadaye wakarudi na mtu mmoja mmoja. Waliporudi na mtu mmoja mmoja, ilipofika saa 2 wakanunulia chai. Rasta akaondoka, baki huyu bonge. Akawa ananunulia chai wale hawa jamaa wa. Alipowanunulia chai wakanywa, mimi zamu yangu ya saa 4 ikifika unaondoka. Niliporudi jana jioni tena nikakuta ndio kuna migration wamefika, ameweka yule nani yule nayefanya naye kazi chini ya ulinzi. Nikamwambia hawa watu mimi ndio nimewapokea.
Hizi ni update kutokea Uhondo Online TV. Kwa taarifa na update mbalimbali endelea kufuatilia Uhondo Online TV ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa ambayo tunakusogezea. Usiache kusubscribe, like, comment na kushare.